Request uliandika ya mwaka huu. 12 prayer request ambayo uliandika, na kila prayer request yako ina mwezi yake, na imani yako, neema iko ndani yako, itafanya nini? Itafanya prayer request yako ianze kuonekana mapema. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Amen, amen, amen.
Amen.
Wagalatia 1:15. Na ndio kwa sababu naomba hiyo neema ikulinde wewe dada, ilinde wanakwaya, ilinde wana youth, ilinde wazee wetu, ilinde jumuiya zote, ilinde wanaopiga kinanda. Hiyo neema ndio funguo ya maisha yako, ambao ukijua Yesu Kristo, neema yenyewe inakaa ndani yako kukupigania vita ya maroho limitation ambayo imewekwa mbele yako.
Yes.
Soma hiyo Galatia 1:15.
Tasoma Galatia 1 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu,
Ehe. Ehe. Ehe.
ili niwahubiri mataifa habari zake.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwanza alitengwa, kwa sababu alitengwa. Neema ilikuwa ndani yake, lakini alitengwa na Mungu kwa sababu ya ile jamii alizaliwa, ile ukoo alizaliwa, ile eneo anaishi, ile mazingira anaishi, wakumjua Mungu. Kwa hivyo ile neema ilikuwa ndani yake haingeweza kuwa revival, kuwa revive ama kuwa na uamsho, akazidi kuwa na shida ndani yake. Na hiyo neema ndani yake labda ilikuwa na biashara, ilikuwa na kazi, ilikuwa na watoto, ilikuwa na maendeleo, ilikuwa na shamba, ilikuwa na boma, ilikuwa elimu, lakini kwa sababu ile ukoo, ile familia, ile jamii ndani yao walikuwa na laana, walikuwa na kazi ndani yao, watakuwa na watoto, watakuwa na mali, watakuwa na kazi na biashara. Sasa anapatikana yeye amezaliwa pale na ndani yake ako na neema. Sasa hiyo neema kuamka, ile baraka wao watu wako wote, hata mke wako, hata wewe mwenyewe ndugu uko hapa, hata mgeni kuja uko hapa, kuna neema ndani yako. Kuna neema baraka ndani yako. Hata kama ndugu ni mbaya, mke ni mbaya, au mtoto ni mbaya, kuna neema ndani yake ambayo inataka wewe ukuwe na uamsho kuomba ya familia yako. Ndio neema ya mke. Ndio neema ibariki ndugu, ibariki dada, ibariki masomo yake, ibariki kazi yake, ibariki ndoa yake, ibariki mali yake. Ndio Biblia inasema kwamba hiyo neema alikuwa ametengwa kwa hiyo neema, lakini alipokubali Kristo neema ikaamuka. Some hiyo maandiko tena. Galatia 1:15.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona.
Ehe. Akaniita kwa neema yake. Mungu aliyemjua watu mwema alizaliwa na neema. Alizaliwa na baraka ya ndoa, baraka ya biashara, baraka ya uzao, baraka ya kazi alizaliwa nayo. Lakini alitengwa kwa sababu ya ukoo yao, alitengwa kwa sababu ya familia yao, alitengwa kwa sababu ya waadui waliochukua nyota zao. Amen. Na Biblia inasema akiwa kwa tumboni ya mama yake alikuwa na neema, lakini kwa sababu ile mazingira, kwa sababu ile familia ukoo, hakuwa na maisha ya kuwa na elimu, hakuwa na maisha ya kupata watoto, hakuwa na maisha ya kuendelea, kwa sababu neema inahitaji umkubali Kristo, ni neema ya mke. Biblia inasema kwa sababu hiyo alipotengwa na alipomkubali Yesu Kristo, neema ikaamuka. Ilipoamuka ilifanya nini? Soma.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Akaita kwa neema yake. Hiyo neema ile ndani yako ni ya Mungu. Hiyo neema ya biashara, hiyo neema ya kazi, hiyo neema ya ndoa, hiyo neema ya watoto, hiyo neema ya maendeleo, ina maisha mazuri maishani mwako, ina maisha ya uponyaji, ina maisha ya ishara ndani yako. Na hiyo neema kwa sababu anapokuita ukiitika, hiyo neema pia anaita ifanye kazi ndani yako. Ukimkataa sawa. Na neema na mazingira yake. Neema unazaliwa na kwa tumbo ya mamako, itakulinda ukiwa mdogo, itakulinda ukiwa shuleni, itakulinda baada ya shule, itakulinda ukianza kutafuta kazi ama kuwa na ndoa Ukishamkubali Kristo, uliwachiwa watoto ama bwana alikufa ama mke alikufa, ukishashika ile Mwenyezi Mungu, we dada, we ndugu, utamusha neema ya mtoto. Iwe ni masomo, ni elimu, ni ndoa, iwe ni biashara, ni kazi, we mama, we ndugu, we baba, utayamusha. Amen. Lakini ukikataa, yaani ilikuwa kwa babu zetu, kwa mashangazi zetu, kwa nyanya zetu, kwa wazazi wetu, ile matendo mabaya itakuwa pia ndani ya watoto, ndani ya maishani mwako, ndani ya kizazi chako. Amen. Ndio neema ikiwa ndani yako itakulinda hata ukiwa mdogo, ukiwa primary, ukiwa secondary, kwa university itakulinda. Ukianza maisha ya kazi itakulinda, itakupa sehemu yako. Kwa sababu gani? Neema inahitaji umkubali Kristo na ukuwe mwombezi, ndio neema ifanye kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Akaitwa kwa sababu neema ilikuwa ya Mungu. Hiyo neema iko moyo wako, iko nafsi yako, iko spirit yako, ambayo ni ya Mungu aliweka kibali. Maana neema ina maana mbili. Neema ni kibali ama uwezo Mungu anaweka ndani yako.
Amen.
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 Neema maana yake ndio hii. Neema ni kibali ama uwezo Mungu anaweka ndani yako. Ameweka uwezo ya kuoleka, ameweka uwezo ya kuoa, ameweka uwezo wa kuwa na biashara, ameweka uwezo ya mali, ya elimu, ya promotion, ya biashara. Hiyo neema iko na kibali, iko na uwezo. Na ni kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen. Ndio Yesu akiwa mdogo ilibidi Yusufu na Mariamu wamlinde Yesu Kristo, wakijua akifika miaka 30 ataanza kumtumikia Mungu kwa ile neema ya utawala, ile neema ya ukombozi. Amen. Walitunza hiyo neema. Wewe lazima utunze neema ya watu yako. Usipotunza neema ya watu yako ya masomo yao, ya biashara yao, ya kazi yao, ya maisha yao, kuna watu huku nje watachukua hiyo neema, wataifanyia matabiko, wataifanyia kafara kuchukua neema Mungu aliweka ndani yao, ambayo ni nyota zao.
Amen.
Tunakufundisha hii mwaka, geuka. Kikuwa kanisani hapa sababu iliyopita, angalia wewe nini unataka mwaka hii. Kila mtu hapa amekuja na mambo yake. Ule na mambo yake, ule na mambo yake, kila mtu na mambo yake. Tuko hapa kuikana mahali pamoja. Ili ikifika Desemba kila mtu akuwe na ushuhuda kusema neema ya Bwana Yesu ilinibariki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipomtambua Kristo ndiye akaitwa, akaitwa, akaitwa. Ukimkataa Kristo, ile neema ndani yako utaitwa nayo. Hakuna malaika anatuma kuita, lakini ukimkubali Kristo, malaika anatumwa kuita. Amen. Amen.
Amen.
Luka 1:26 hadi 28.
Tasoma Luka 1:26 hadi 28. Biblia inasema hivi: Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Amen.
Amen.
Mwezi wa sita ambao ni Januari, February, March, April, May, June, ndio neema inamshukia Yusufu na Mariamu. Na kujenga nini? Kila mwezi na neema yake. Na ukimtambua Kristo mwezi wa Januari, hata Februari hapo tuna maajabu hapo. Mapromotion, maendeleo, njia za bwana yako, njia yote yako, njia ya masomo, njia ya elimu ikinyoroka kwa sababu ya neema ya Kristo. Amen.
Amen.
Mwezi wa sita ulipofika hiyo mwaka, Mungu anatoa malaika aende kwa Yusufu na Mariamu ambao walikuwa mcha Mungu. Walikuwa wanaomba, walikuwa mlia Mungu kuhusu chumba yao, kuhusu watakuja kuweza tena kuoana. Na Mungu anawashukia, anatumia malaika. Mariamu, wewe utapata mimba kwa Roho Mtakatifu. Utazaa mtoto jina lake Manueli, Mungu pamoja nasi. Na huyo mtoto atakuwa mkombozi, mtawala kwa Israeli. Amen.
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 Kwa mji wa Nazareti. Hiyo mji kulikuwa na wabikira wengi, mbona huyo? Haleluya. Walikuwa wengi sana. Mbona huyo? Kwa sababu ya Yusufu na Mariamu waligundua maana ya neema. Neema walizaliwa nayo tumboni mwao, wakiwa tumboni mwa baba yao walizaliwa hiyo neema, na walipokuwa wakaamua vile kwa vijana, wakaamua vile kwa vijana, watamwabudu Mungu, wataomba Mungu, watamtukuza Mungu.
Yes.
Na hapo ndio Mungu alipoangalia akatoa malaika katika.
Yeah. Amen. Jina la Yesu.
Ndio na sisi vijana hapa, kubali neema ya Mwenyezi Mungu ikutawale.
Amen.
Hata kama ni kuoleka, kama ni masomo, utaipokea kwa njia rahisi.
Amen.
Lakini ukienda maisha yako kwa raha, kwa nasa, neema itapotea na utabaki bure.
Yes. Amen.
Vijana, tengeneza maisha yako kwa neema. Ndio kazi yako, ndoa yako, kusoma kwako, kuja vitakuwa wakati wa kuoleka ama kufanya kazi, ikuwe baraka kwa sababu ya neema.
Amen.
Na wewe na ndoa yako, zidi kuomba neema Mungu ikutawale wewe na bwana yako na uzao wako. Ukichezea neema utamaliza maisha yako na uzao wako. Na neema itafanya kazi ndani yako tu wakati umechukua Kristo kuwa mwana ndani yako. Na ndio malaika atatumwa ndani yako akupiganie kwa ile ofisi, kwa ile biashara, kwa ile eneo, kwa ile mazingira, kwa ile ukoo, kwa ile familia. Amen.
Amen.
Yusufu na Mariamu walitii neno la Mungu. Na hiyo mwaka mwezi wa 6, na nakwambia omba saa hii, hiyo mambo unalia 12 prayer request hiyo. Hiyo ni leo, kesho, lakini iko tu mwaka hii. Ingine wiki ijayo watapokea. Ingine mwezi ujao watapokea.
Amen.
Kwa sababu hiyo neema ishashuka.
Amen.
Unapo unachagua Kristo, hiyo neema inashuka kwa akili yako, kwa mikono yako, kwa uzao yako na kwa hatua za miguu yako inashuka.
Amen.
Na naomba mwaka hii kila mmoja kwa mahali hapa, ile mapito umepitia, Mungu akutembee ndani ya neema yako na kuinue. Ile aibu na kicheko itoke katika.
Jina la Yesu.
Kama ni cheko utaoleka, weka macho. Waite kwa harusi.
Kabisa.
Waite wakule keki.
Eh.
Amen.
Amen.
Neema ikishuka inafungua njia yenyewe ya tenda, ya biashara, ya kazi, ya elimu ya watoto, ya mali, ya mipango yake inafungua tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hesabu 23 mstari wa 10. Na inua imani yako na kujenga, nikiwa nimetumwa na Mungu nikuinue kwa imani na ubarikiwe. Wewe pia utakuwa baraka kwa wengine. Amen. Soma.
Tasoma Hesabu 23 mstari wa 10. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli?
Ehe. Amen.
Amen.
Hao Waisraeli walikuwa wametoka Misri wanaenda Kanaani. Na wakati Balaamu na Balaki waliona Misri ni wengi, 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 wakashangaa. Wakaanza kujiuliza, ule akajiuliza, na ni nani atahesabu hao watu? Hawa ni wengi kama mchanga, ni wengi, ni wengi kama nyota.
Eh.
Ni nani atakayehesabu hao watu? Wakionekana ni wengi, ni wengi. Na ni watu walipoingia Misri walikuwa 70 peke yake. 70 peke yake. Na kutoka kwa watu 70 ilikuwa umati ya watu nchi mzima. Kwa sababu gani? Walijua kumcha Bwana kuhusu maisha yao, ya watoto yao, ya biashara yao, hata kama walikuwa kwa utumwa, Kuwa na imani ile maisha mwaka jana ya utumwa, ya kukataliwa, ya kuwa rejected, ya kuwa limited. Mwaka hii ni yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eh? Wanashangaa. Anasema ni nani atahesabu wa jamaa? Ni wengi. Soma.
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli?
Ehe. Ehe.
Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Ehe. Amen. Na akahesabu.
Amen.
Walishinda kuhesabu kwa sababu Mungu alikuwa amewabariki. Walijua siri ya ongezeko, ya kuzidishwa, ya kuinuliwa, ya kubarikiwa. Siri ilikuwa ni kufunga na kuomba na kutoa. Tukisema patoeni, mwingine anaangalia tu. Hata ukae hapa miaka na miaka bila kufunga na kuomba na kutoa, utakaa hivyo. Wengine wanatoka hapa nyumba wanabarikiwa kazi zao, biashara yao, wewe unakaa tu kwa sababu unasema tuone. Hata mimi nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa ninatoa sana. Hiyo Nairobi, iwe Kakamega, hiyo Busia hapa. Nilikuwa nasamia hata manyumba hapa. Tukiwa na safari nachukua ni saa 3 4. Washiriki wanaenda na naenda narudi. Hawajatoa chochote. Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli wanakwaya? Amen. Nilikuwa nacheka nikijua kutoa kwangu itanibariki mimi, wakati mmoja bariki mimi na kanisa na watoto yangu na familia yangu. Iko haki unatoa kwa sababu inasaidia mwingine, unatoa kwa sababu ile madhabahu itakulea, ile madhabahu itakutakasa, ile madhabahu itakubariki. Ndio hao Waisraeli walijua, walipata mateso huko Misri, wakaamua waoe watoto wote vijana chini ya miaka 2, lakini bado walizidi kuzaliwa tu. Sio walizidi kuzaliwa. Amen.
Amen.
Kuzaliwa tu. Kwa sababu gani? Kuna siri ilikuwa ndani yao hao Waisraeli ambao kila wakati walikuwa wanafunga na kuomba na kutoa. Nao siri ilinua watu yao, ilinua ndoa zao, ilinua biashara yao, ilinua kazi yako. Na wewe je, mwaka jana ulikuwa namna gani katika mahali hapa kuomba na kufunga na kutoa? Mwingine anasema mimi niling'ang'ana wakati ule, wacha wang'ang'ane. Wewe hujui unaongea, hujui unaongea. Wakati ule uling'ang'ana, labda ulikuwa hauna mke, labda ulikuwa na watoto, ulikuwa na biashara. Ulipong'ang'ana ukatoa sehemu fulani kanisa, ukapata watoto.
Watoto.
Sasa hii pia hii mwaka Mungu anakuambia toa kwa sababu watoto wako uko na watoto. Neema yao inatakiwa wewe uombe, uwatolee, uwasaidie. Wewe unasema niliwahi kutoa. Hiyo ilipita na hiyo wakati kwa sababu ulibarikiwa wakati huo. Haleluya. Amen.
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 Tuko pamoja.
Amen.
Mwanzo 22 15 hadi 17. Siri iliyofanya Waisraeli wakafaulu kila mahali. Hata Misri wakiwa wanataka kutoka, iliwabidi waombe, wafunge na watoe damu ya kondoo. Mbona? Mbona? Mbona kutoka tu? Mbona kutoka? Ilikuwa siri ndani yao ambao babu yao Abraham alikuwa anafanya, alikuwa anaomba na kufunga na kutoa. Na ndiye hata waganga na wachawi, hata maadui wako, adui yako anaweza kuwa ni mtu anajua, ama ukoo yako ama familia yako, hata mwingine kwa kazi, kwa biashara, mwingine hapo unaishi. Yeye akijua siri ya baraka yako, atakuendea kwa waganga afanye matambiko. Matambiko lazima atamwaga damu ndio achukue nyota yako. Bila kumwaga damu nyota yako haiwezi toka. Na wewe naye ukiambiwa damu hizo inatosha, omba, funga, toa sadaka. Wewe kataa tu, siku moja utakubali. Naenda kwa mganga, anakuambia hii damu ikitaka kumwagika ya kondoo ya ndege, toa 20,000, 5,000. Si ni kweli?
Amen.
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 Vita unayopigwa ni madhabahu kwa madhabahu. Kubali madhabahu ya Yesu Kristo, Ndio ufuate utaratibu wa Mungu ushinde madhabahu ya waganga na wachawi. Soma.
Kusoma Mwanzo 22 kuanzia mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao.
Ehe. Ehe. Amen.
Amen.
Awali Mungu alikuwa anakujaribu, alikuja kwa Ibrahimu. Amebariki na kila mahali na akajua Abrahamu anapenda kutoka sana. Akaambia Abrahamu, enda kwa ule mlima, ule mlima madhabahu, ule mlima maombi. Enda toa sadaka, na sadaka pekee mtoe yako. Madhabahu ya watu wengi wanaofanywa kafara na matambiko wage nafunga maono ya maisha yao, neema ya maisha yao, nyota ya maisha yao. Na wakati ile nyota inafunguliwa ndani yako, kama ni kazi utapata kazi, biashara ndio utapata. Amen.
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 Kwa mfano pata kazi ya biashara, hasa kwa biashara unaweza toa sadaka ama fungu la kumi, lakini kuna ile madhabahu, ile matoleo ya kuvunja damu ya wanyama ambayo inakuwa Januari mwezi wa 4 na mwezi wa 8 na 12 kwa hii sehemu ya kanisa, sehemu ya madhabahu. Lakini wewe uko tu kwa ile fungu la kumi peke yake. Fungu la kumi ndio, sadaka ndio. Na je, ile madhabahu inalinda neema yako, nyota yako? Umewahi? Umewahi? Uliza mwenzako, umewahi?
Hai.
Umewahi?
Umewahi.
Hapa kuna wadada na ndugu wamejua siri. Unajua siri. Utamwona hiyo wakati yeye anaamua kukopa na kuchukua pesa, anasema hii pesa natoa ni siri yake na Mungu, natoa kwa sababu ya neema ya watoto yangu ya masomo, ya biashara, ya kazi. Yaani kuinua na kufunguliwa kwa sababu wale pia ule mkanga ule mchawi ule adui ameenda pale, amefanya madhabahu yake makafara ya matambiko, akamwaga damu na akatoa tu pesa mzuri. Na wewe je? Neema inafungua biashara, inafungua kazi. Si ati kazi inafungua neema. So
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee katika mwanao wa pekee.
ehe, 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 ehe.
Katika kubariki nitakubariki.
Amen.
Amen.
Hakuzuia mwanawe pekee, akapeana na Mungu akamwambia hapana, ndio hii mwana kondoo. Na akamwambia nitakubariki. Haleluya. Atabariki. Wewe utavunjaje madhabahu ya matambiko, madhabahu ya damu ya wanyama, kama huwezi jua jinsi ya kufunga na kuomba na kutoa sehemu ya madhabahu? Madhabahu ni tofauti na fungu la kumi na sadaka. Kumenyamaza hapo. Utaona watu wanarudi nyumbani, ndoa zimekataa. Hiyo ni madhabahu alifanyiwa kuharibu ndoa zao, na hiyo si sadaka ya kawaida itawafungua. Ndugu alikuwa na kazi mzuri, kazi inaharibika ghafla, arudi nyumbani. Na kazi ilikuwa mzuri, ni madhabahu alifanyiwa. Kuna dada mmoja alikuja Wednesday ananiombea, anafanya kazi hapa Busia, na bwana yake alikuwa anafanya kazi kubwa. Bwana ni yule ambaye kazi anakaa nyumbani, fanya kazi Eldoret, kazi kwa NGO. Ati ameambia bibi yake mimi sitaki kazi. Sasa amekuja nyumbani, dada na watoto watatu. Sasa yule ndugu hata aendi kwa kazi, yeye ni yaya. Analinda watoto. Tena analinda vizuri sana. Amen. Lakini ukiangalia kwa undani kuna jambo imetendeka hapo. Kwa sababu alikuwa na kazi mzuri, wakanunua shamba wakajenga. Hata akasaidia hata kusoma akapata kazi mzuri hapa Busia. Lakini angalia anaacha kazi ile, anakuja kwa nyumbani sasa ni yaya. Kweli. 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 Madhabahu. Amen.
Ama haiti. Nikaambia madhabahu alifanyiwa akaribu ile kazi. Usipoomba huyu jamaa anakula kazi. Na vile hakuna kazi, siku moja utakasirika, utasema na huyu anakusumbua, utafukuza bwa na utasahau ile alinunua shamba akakusomesha. Kuna watu wengine namna hiyo kusomesha, siku ile una utafukuzwa kwa nyumba. Na nyumba ni yako. Haleluya. Pole wadada. Amen. Amen. Sidanganyi, si kupenda kule ndugu. Madhabahu iliyotengenezwa kuharibu kazi yake, iliyotengenezwa kuharibu ile ndoa, iliyotengenezwa mtoto mtu alikuwa na akili ya kusoma, anafika mahali akataa shule. Amen. Amen. Anaanza shule akiwa kwa mtu, akishamaliza shule kwa mtu, baada ya muda kidogo atameoa. Ameoa bibi ya kwanza. Anasema baada ya mwaka mwezi 6 anasema huyu sitaki, ndoa mwingine wa pili, wa tatu, wa nne. Waangalie mtu yako, amefanya madhabahu. Usifurahie ndoa yake. Nini mwaka mmoja bibi tatu? Tawe. Wala tawe. Amen.
Amen.
Si kawaida, ni madhabahu ya kijana mzuri angesoma ikakata elimu yake. Sasa imeweka tata ako 15 years atanaoa. Anaoa nini? Anaoa nini? Mateso. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma.
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Ehe. Ehe. Yeah. Baada ya kujua maana neema ndani yake, kule kufunga na kuomba na kutoa ilibariki yeye, mtoto wake na uzao wake, kwa sababu alijua siri ya maombi, siri ya neema ndani yake ambayo alizaliwa nayo, lakini mazingira ya ukoo yao, ya familia yao, ya maadui ilifanya nini? Hiyo neema isifanye nini? Isikue. Lakini alipomkubali Mungu, neema ikaanza kuwa. Neema ya ndoa ikaonekana, ya watoto ikaonekana, ya biashara ikaonekana, ya kazi ikaonekana katika
Jina la Yesu.
Amen.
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 Mwanzo 23:27. 23:29. Ndio Mwanzo 22, 22. 23 ni sawa. Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo. Niko hapo. Hesabu Numbers 23 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nikuonyeshe hapo. Siri gani ambayo ilifanya Waisraeli wakashinda? Na siri gani maadui na damu ya ukoo na ya matambiko na ya kafara inakuua? Usipotambua neema, hao maadui watakumaliza. Soma.
Tasoma Hesabu 23 kwa mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Ehe.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Ehe.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Amen. Hao waliunda madhabahu saba.
Amen.
Na madhabahu saba waliunda madhabahu saba, ng'ombe saba. Hiyo ni saba. Na wakaunda madhabahu mengine saba, 14 ya kondoo. Walijua siri ya kuchukua baraka za Waisraeli ni kutengeneza madhabahu ya matambiko ya kondoo na ng'ombe. Ndio wanacheza. Wameona Waisraeli wengi mpaka Balaamu anaambia Balaki, nani atakaye hesabu hao Waisraeli kwa sababu wamebarikiwa? Naye nani atakayevunja hao Waisraeli kwa sababu kazi Aliongea na Balaki. Balaki wakasema siri ndio hii. Siri madhabahu saba ya ng'ombe, madhabahu saba ya kondoo. Na ndio vile umefanyiwa wewe. Ndio vile umefanyiwa. Ndio unakuja kanisani unaambiwa weka praise hapa. Kuna yule amechukua jina ya watu yako, amechukua nywele, amechukua nguo, amechukua duka lako, amechukua picha yako, amechukua kila watu yako, ameifanyia madhabahu ya ng'ombe ama mbuzi kwa sababu ya ile neema, ile nyota hiyo kwa mtoto, hiyo kwa mke wako, hiyo kwa bwana yako, anaichukua. Sasa Israeli waligundua siri ya kushinda ya Misri, iliyobidi wamwage damu ya kondoo na kuomba kwa kwao, wakatumia malaika ya kuwatoa Misri na kuwapeleka Kanaani. Walijua siri ni kuomba na kufunga na kutoa. Ndani ya Balaamu na Balaki ambao ni waganga na wachawi na maadui, na ndio vile waganga na wachawi na maadui wako, naye pia wamejua siri ya pekee ni kuchukua damu ya kondoo ama ya ng'ombe ama ya ndege, waue nyota yako ama neema yako. Salimia mwenzako ambie, hii mwaka wataua yangu.
Mwaka huu ataua.
Hii mwaka nitawavunja vunja kwa damu ya Yesu.
Hii mwaka nitavunja vunja kwa damu ya Yesu.
Nitavunja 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 vunja kwa damu ya Yesu.
Nitavunja vunja kwa damu ya Yesu.
Nitavunja vunja kwa damu ya Yesu.
Vunja vunja kwa damu ya Yesu.
Nitavunja vunja kwa damu ya Yesu.
Vunja vunja
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Yesu.
Una uwezo, si hata una. Mungu anasema mbingu ni yake, dunia ametupa sisi.
Yes.
Na akatupa nguvu na uwezo wa mamlaka ya kufunga na kufungua.
Yeah.
Na yeye ndio uwezo amekupa ya kufunga na kuomba, ya kutoa madhabahu, ya kuvunja ile tambiko, ya kuvunja ile kafara iliyotengenezwa kwa sababu ya mtoto, iliyotengenezwa kwa sababu ya ndoa yako, iliyotengenezwa kwa sababu ya biashara yako, kwa sababu ya boma lako, kwa sababu ya gari yako, kwa sababu ya shamba yako, kwa sababu ya mpango yako.
Yeah. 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 Amen. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah. Amen.
Akajua siri ya kumaliza Waisraeli, nitatengeneza madhabahu ya matambiko ya kafara. Na Israeli wamejua siri ya kushinda ile matambiko ya kafara, wakaomba na kufunga na kutoa madhabahu yao kwa Mungu Jehova, na wakashinda kila mapito ya bahari ya Shamu, mapito ya jangwa, mapito ya Yeriko, mapito ya Jordani, mapito ya majitu, walishinda kwa damu ya Yesu.
Yeah. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata hii mwaka hii utashinda kwa damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Pale unaenda ni kwa biashara, ni kwa kazi, eneo yote unaenda ni kwenyu, hakuna mganga na mchawi atakugusa.
Yeah. Kabisa.
Tunatuma moto leo fire. Huyo mchawi na huyo mganga tunampiga piga, tunavunja vunja, tunaachilia radi, tunaachilia radi.
Amen. Fire. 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 Fire.
Wewe mganga, wewe mganga, wewe mchawi, wewe adui wa ukoo wa familia katika
Fire. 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 Jina la Yesu.
Amen. Hiyo chapter 23 mstari wa 29.
Balaamu akamwambia Balaki, haya nijengee hapa madhabahu saba.
Ehe. Aliposhinda mara ya kwanza akashinda, huyu jamaa amefaulu namna gani kazi? Amefaulu namna gani ndoa? Amefaulu namna gani elimu? Kwa sababu alijua siri ya kuomba na kufunga na kutoa.
Amen. Yes.
Kila wakati hao waganga wachawi, hao maadui kwa ofisi pale unakaa wako, kwa ukoo yenu wako, kwa familia wanaangalia vile unainuliwa. Walipojaribu mara ya kwanza wakashindwa, wakasema hapa ilikuwa mahali mbaya kwa hii mlima, wacha tuende mahali pengine tambarare tuwalaani, tuwatengeneze matambiko na kafara. Wakishindwa wataenda sehemu nyingine, wataita waganga wengine, wachawi wengine, wakutane pamoja kwa msituni, kwa bahari, kwa nyumba zao, wanaongea juu yako, kwa picha yako. Wengine wanatumia kioo, wengine wanatumia kompyuta, wengine wanatumia maji, wengine wanatumia ukuta. Wakifanya vile ukuta wanaona picha yako, wanadunga na kisu. Lakini yeyote atakaye kudunga hiyo kisu imrudie katika.
Amen. Jina la Yesu.
Wajaribu kudunga leo zinarudia.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Soma.
Balaamu akamwambia Balaki, haya nijengee hapa madhabahu saba.
Ehe.
Kisha uniandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Ehe. Ehe.
Basi Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema.
Ehe. Lengo ni nini? Kwa sababu ya kwanza alishindwa, hajachoka, anajaribu tu. Ameona mtu amepita primary, atamjaribu kwa secondary. Akipita secondary, atamjaribu kwa university ama college. Akipita sehemu, atamjaribu kwa kazi ama ndoa. Ukijenga boma, atakuja atajaribu usikie kwa ile boma. Ukioleka, ukioa, anasema huyu atapata mtoto. Hadi kila kona ile maisha yako anakutumia matambiko. Amen.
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 Wataki kuona kizuri ndani yako, wataki kuona kizuri kwa mkazi ya mtoto yako, kazi ya bwana yako, mke, wataki tu matambiko, sio kazi haribike, biashara iharibike, hiyo ndoa iharibike, na watu haribike. Lakini leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila minyororo ya
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,